Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Ninyi Wafipa ni watani zangu, kwa hiyo mnikaribishe tu kwa salama, msije mkaniletea radi. Ninyi ni wapole sana. Nimetoa mfano kwenye lile daraja la Chanji, tulipata shida kulijenga. Ukijenga lilikuwa mita 10, baadaye na kesho yake mnalikuta ni mita 6, mita 20. Mkishatandika nyaya mnafika vizuri na nondo, mnakuta limeshafika mita 60. Ninyi ni wataalamu kweli. Nikawa najiuliza sasa, kwa nini wasitutengenezee hili daraja? Lakini mlitupa mbinu, tukamkuta mzee mmoja mahali, tukampa pombe pamoja na mbuzi, halijapanuka tena na daraja tukalimaliza la Chanji kulijenga. Wafipa oye! Wafipa oye! Sasa mbinu hizo hizo mzitumie kupambana na mafisadi wanaokula fedha zenu. Nataka hii nchi iende mbele, na Tanzania ni tajiri sana ndugu zangu. Hili barabara leo tumezindua kilomita 223.2, lakini kesho kutwa tutazindua kutoka Sumbawanga kwenda mpaka Kizi, mpaka Kibaoni, mpaka Sitalike, mpaka Mpanda, na baadaye tutalizindua tena kilomita zingine za kuelekea wilaya ya Tanganyika mpaka tunataka tufike Uvinza. Nataka magari ya kutoka Kampala Uganda yawe yanapita hapa yanaenda mpaka Zambia, yaende mpaka Afrika ya Kusini kwa kupita hapa. Ninachowaomba ninyi ndugu zangu, mujiandae kutajirika kwa sababu ya barabara hii. Mulime mazao. Kama kuna kamto pale, hakuna sababu ya kukosa matikiti maji, hakuna sababu ya kukosa miwa, hakuna sababu ya kukosa hata ufuta, mahindi ya kiangazi na kadhalika. Hakuna sababu ya kukosa vitunguu. Mnavipanga hapa barabarani, magari yatakapopita yatanunua tu. Hakuna sababu ya kukosa nyanya na maji yanapita pale. Wakina mama, fanyeni hizo kazi. Mtakuwa mnasimama hapa, mna hela zinawakuta. Hakuna sababu ya kukosa viazi. Ukilima viazi pale ukaweka marando yako, likiazi litatoka tu. Lingine utamwachia mtoto analichoma pale anakula, lingine unalileta hapa ambao ni wavivu wa kulima, watapita na magari yao, watakuachia hela. Kama ni mvulana hujapata mshikaji tu. Sumbawanga oye! Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, twende pamoja, tujenge amani yetu, tuwe wamoja, tushikamane. Serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi. Tembeeni kifua mbele, na mimi ndio maana ninawapongeza sana. Sijui niwapongeze kwa kuwasalimu posuta mwakata mwararauli. Hawa wakina mama wameniimbia nyimbo nzuri, koja niwape hata kidogo tu, watakwenda kununua hata soda. Ngoja nitafutemo. Zinatoka tu zote. Haya, nani mwenyekiti wenu mama? Haya, njoo mama, njoo tu mama. Unaitwa nani? Oliver. Tena jina la dada yangu ameshatangulia mbele ya haki. Haya, hii hapa. CCM oye! Waimbaji oye! Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Au kuna shida ya haraka sana, ya shida sana? Ndiyo.
Kwa kweli kwanza tushukuru. Jina langu naitwa Ephraim Simon Mseo.
Ndiyo Mseo.
Ndiyo, shida tulionayo mheshimiwa, hapa shule yetu ya msingi Mkunda ina jumla ya wanafunzi 1527. Wananchi kwa maagizo ya serikali kwa ajili ya kupunguza mlundikano wa wanafunzi, wananchi hawa walio mbele yako wamekwisha kujenga madarasa kwa nguvu zao, madarasa 6 na ofisi moja yaliyofikia usawa wa rinta. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, walichokwama wananchi ni umaliziaji wa yale madarasa. Kama baba yetu, kwa kweli Mungu aendelee kukubariki. Nipige magoti kwa niaba ya wananchi wa Mkunda.
Hapana, hapana.
Asante sana.
Usipige magoti, anayepigiwa magoti ni Mungu tu. Mimi ni binadamu.
Asante, asante.
Nitakuwa najikweza bure, na kwenye maandiko wanasema kila ajikwezaye hushushwa na kila ashushwaye hukwezwa.
Asante.
Kwa hiyo hebu sogea hapa. Mbona tunafanana? Ni nani aliyekuja huku, baba yangu au baba yako? We ni mwalimu? Ni mkulima. Haya, pitia huku tu, njoo huku mbele. Si mnamuona jamani, tunafanana? Inawezekana baba yangu alikuja huku kwa watani zake huku. Sasa ndugu zangu, mimi nashukuru kwamba mmejitolea, mmejenga hayo madarasa. Sasa kama unanidanganya ndugu yangu, iko wapi hiyo shule? Huko ndani. Sasa jengo litakaa ndani halionekani. Kweli lipo jamani? Ngoja niwaulize wakina mama, ndio wanasemaga ukweli. Hiyo shule ipo kweli wakina mama? Na watoto wenu watasoma? Basi ngoja na mimi niwachangie milioni 5 basi hapa. Ila ninaomba zisiliwe, kwa sababu watu huwa wana tabia, unazichanga halafu wanakula, halafu naendelea kuwachangisha watu, na watu wamechoka na mamichango michango. Sasa na mimi ninawachangia hizi, lakini mbunge yuko hapa, kwa sababu mbunge napo kuna mfuko wa jimbo. Hayupo mbunge. Haya, Mheshimiwa Kadege, msemee mbunge mwenzako anachangia ngapi? Atakuja alipe na yeye. Na diwani unachangia ngapi? Kwa sababu ukienda kwenye vikao unalipwa posho. Haya, Mheshimiwa Kadege, hata kama ni 500,000 wewe mseme tu. Unamchangia Mheshimiwa Malocha.
Amposuta Mwakatauli Mwatwima. Kwa niaba ya Mheshimiwa Malocha nitawasiliana naye leo, na bahati nzuri pesa za mfuko wa jimbo zimeingia hivi karibuni, na yeye atachangia milioni 1 katika ujenzi wa shule hii.
Haya. Diwani njoo hapa. Unaendaga kupata posho.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nitaendelea kujitolea kama ninavyojitolea kwa nguvu zangu, na pale nitakapopata kidogo nitawachangia. Huwa nichangiaje?
Sema hapa hapa. Kwani hawa hawajitoleagi kwa nguvu zao?
Tawachangia 100,000.
100,000, sawa. Na wewe uliyeniomba hela unachangia ngapi? Unachangia 50.
50.
Kwa hiyo zimefika 6,150,000. Mkuu wa mkoa unachangia ngapi? Na wewe wasalimu kifipa hapa hapa.
Yamposuta Walinda oli Yakung'anda. Mheshimiwa Rais,
Waangalie wakujue kabisa.
Mheshimiwa Rais, Mkunda we, Mkunda safi. Mheshimiwa Rais, nafahamu yale maeneo tena, pia wana bwawa kule wanafuga samaki. Kweli si kweli? Na pia wana zahanati na kujua kule mahali. Na mimi nawachangia milioni 1.
Zimefika milioni ngapi? 7. Na mke wangu aje achangie bana. Hebu muite hapa.
Akikataa kuchangia mimi nichukue mke hapa hapa. Haya, unachangia kiasi gani cha shule?
Nachangia milioni 1.
Haya, naye amechangia milioni 1. Zimefika ngapi? Zimefika ngapi? 8,150,000. Basi na mimi namkabidhi kabisa huyu hapa. Hizi hapa hela nimezitoa, mkazitunze, mkazitumie vizuri. Sasa muhakikishe haziibiwi. Ukizichezea
Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, simsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.